Ni siku nyingine tena ya delivery, nikasema zangu ofisi, nikatembea zangu mpaka sheli kuweka mafuta kidogo hapo, nikaana angalia barabarani sije nikabutuliwa. Nikasema moja kwa moja hadi studio kwa Gudi bwana. Gudi ni producer mkubwa sana wa mambo mazima ya Singeli. Na hapo ndo ofisini kwake. Ofisi iko vizuri, amaa zimepoa hapo. Aha, akasema hapa bado bana, bado bado bado. Nikamtia na keyboard pia, nikamwambia mwanangu pia hii mouse yako hii imekaa kishamba sana. Nikamtia mouse pale ya kipro, umeona bana. Ehe, nikamwambia bana mtest keyboard yako hapa. Akacheki akaona hapa Talent mbona umeniweza ndugu yangu. Nikamwambia haya ndio mambo ya Talent Music Shop. Zipo.
Ehe, naitwa Zuchu Zuhura, kiboko ya vigagula.
Basi kutoka hapo nikapeleka USB hub mpaka kwa Lizer. Kwa sababu Lizer anaelekea kwenye Shona pamoja na Platinum, Diamond Platnumz. Sasa anahitaji USB kwa ajili ya kumwezesha mambo yake ya recording, kwa sababu poti za laptop siku hizi zinatoa tundu chache. Basi kama ambavyo unaona hapo Audio mpoa hizo headphones za Talent Music Shop, hapo kuna malight na nini, yote yamehusika kutoka Talent Music Shop. Baada hapo nikasema acha nikapate supu. Basi mhudumu akaja aniletea maji, nikafoka sana, nikamwambia mimi ni mfanyakazi wa Talent Music Shop na nifanyaje mambo kama haya? Nikamwambia bro, samani sana, mimi mwenyewe na ndoto kuja kununua vifaa kwenu. Nikamwambia yeye acha ujinga. Basi baada ya supu nikarudi zangu nyumbani. Tukutane tena kwenye video nyingine inayofuata. Bye bye.